Gusa achia, turudi nyumbani, klabu bingwa bye bye.
Sawa.
Mchezo wa leo Yanga amecheza vizuri, lakini ameshindwa kupata alama tatu, sawa.
Sawa, tunashukuru Mungu.
Lakini tayari katika utani wa jadi, katika utani wetu wa Simba na Yanga, wana Simba ndiyo furaha yao, na ndio maana hata mwanzo Yanga watuambie sisi tuko timu, tuko kwenye ligi ya mama, ni kweli tuko kwenye ligi ya shirikisho.
Sawa.
Wewe unakiri mpo kwenye ligi ya kina mama?
Shirikisho ni ligi, yaani shirikisho.
Ah, ni ligi ya kina mama na
Shirikisho.
Ndio maana nasemaje? Kama baba kafariki na ukimwi, mama lazima afuate.
Hapana.
Mimi sikwambii Na siku zote, na siku zote, na siku zote, na siku zote,
Simba Sports Club. Ninawaambia, ngoja ndugu yangu, ngoja ndugu yangu. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Lipa deni, fika fainali.
Sawa.
na siku zote
Hata mnaishia wapi?
Sawa. Sawa.
Lipa deni, fika fainali, kombe hilo la
na siku zote mwanaume atangulia kufariki.
Ngoja, taarifa natoa mbele waandishi habari.
watoto.
Siku zote mwanaume ndio atangulia kufariki, mwanamke anafuata.
Simba Sports Club, ngoja. Simba, Simba, Simba,
Kwa lazima atafuata huyo.
Hivi alipe deni afike fainali.
Simba, Simba ndiyo anaye sawa.
Lipa deni ufike fainali kama wewe mwanaume kweli.
Simba tunachukua shirikisho. Yanga watake wasitake,
Sawa, hiyo ndio tunalolisubiria.
Shirikisho ya nini?
ili
Shirikisho ya nini?
Hilo ndio tunalolisubiria.
kombe shirikisho sisi ndio tunaharakisha nchi nchi sisi ndio Simba Sports Club.
Hilo ndio tunalolisubiria. Yaani kwenye shirikisho huna cha ajabu. Fika fainali.
Sasa mashindano ya kushirikishwa na mashindano sio.
Fika fainali. Niletee medali hata ya shaba hapa.
Yaani mashindano sio mashindano.
Sio medali. Watanzania wote, Watanzania wote, Watanzania wote, nisikilizeni, ngoja, Watanzania wote tujiandae kwa ajili ya kuishangilia Simba fainali na kuchukua kombe la shirikisho kuleta hapa, kombe liingie pale Ikulu.
Wewe niletee hata medali ya kisoda ilete hapa mtani. Mimi nimetoka kwenye michuano. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Ndio.
Sawa, tunakuombea kila la heri.
Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi ambaye anatupigania kwa kila hatua kuhakikisha kwamba michuano hii tunafika mbali.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Yanga anashindwa kufahamu walikosea mwanzoni.
Ndio. Sawa.
Walikosea wapi?
Sawa, kufungwa zile mechi mbili mfululizo pale ndio walikosea.
Walikosea wapi?
Ni kweli.
Okay.
Simadhuri,
Yeah.
Kweli.
lakini hapa ukiwaambia wanasema ushabiki sio ushabiki.
Ah, unaongea ukweli mtani.
Yanga walifeli mwanzo kuruhusu kufunga goli mbili nyumbani kwake, hapo kapigwa 2-0 dhidi ya Libenge. Zile ni dharau, yeye ndio makosa. Ina maana Yanga bado hawajakaa sawa kweli, wanasema gusa achia tutende kwao, lakini sasa hivi gusa achia, turudi nyumbani, klabu bingwa basi.
Wewe utakuja.
Kwa hiyo unadhihirisha kwamba Yanga hajakomaa katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hajakoma bado.
Kwa hiyo anabaki hayo shirikisho.
Yeye Yanga inamuita shirikisho, na msimu unakuja Yanga anakamata nafasi ya nne, sawa, anakaa anacheza shirikisho, atake asitake.
Yanga akikamata nafasi ya nne nchi kwenye ligi hii, basi wewe unashuka daraja. Yaani ukisikia Yanga kashika nafasi ya nne kwenye ligi hii ya nchi, basi Simba anashuka daraja.
Sasa kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu Dar es Salaam Young Africans toka imeungwa ile mwaka 1935 haijawahi kushuka, hata kunusa, sio kushuka, hata kunusa haijawahi.
Sawa, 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 kweli kweli
Lakini unakumbuka mtani wewe, nimekubeba mimi wewe, unakumbuka nimekubeba mimi wewe,
Shukrani.
kweli, sawa sawa, acha alaikum salamu.
ningekuwa nimebakia peke yangu nchi ambayo timu pekee sijashuka daraja.
Kweli niseme leo niliota ndoto. Leo niliota ndoto malaika wa Simba usiku, nikaambiwa Yanga leo, wakaniambia kwamba malaika wenzangu chukua shuka, unaona hii shuka hii, hii shuka hii, hii shuka hii kwa ajili nakuja kulalia matanga hapa.
Malaika wakaniambia kwamba malaika wenzangu, ndio unaona Sawa.
Kwa hiyo umekuja leo unakuja kulalia matanga.
Kwa sababu Dar es Salaam ni mbu ni wengi.
Kila la heri.
Dar es Salaam ni mbu ni wengi.
Kila la heri.
Kwa hiyo Yanga sasa
Blanketi yako hiyo
Ila ya matanga ulale leo, kesho unyanyuke asubuhi sana, alfajiri mtani.
Kwa nini malaika wanalia sasa?
Mtani.
Unalia Yanga kutoboa kwenye ligi ya
Malaika yuko
Mtani.
mabingwa Yanga.
Yanga bye bye. Yanga bye bye.
Tunakubali.
Nini inakufanya ulie?
sio analia kwa sababu hiyo, analia kwa sababu mume wake kafariki.
Jamani, Yanga bye bye.
Ndio, mume wake kafariki.
Yanga bye bye.
Lia mama, lia mama watoto, mama watoto lia, mama watoto lia.
Yake ambaye ni Yanga.
Mimi tayari jamani, mume wake nimefariki. Kwa hiyo mama watoto ana haki ya kulia kwa sababu mume wake mimi nimefariki.
Tuache utani.
Ona leo lazima atafuata.
Okay, naimaliza.
Lia mke wangu, mke wangu lia.
Malaika wa Simba namaliza.
Lia mke wangu, mke wangu lia.
Ndugu waandishi habari, ngoja, ndugu waandishi habari, ndugu wa Tanzania wanataka kupata habari.
Lia. Lia.
Sawa.
Lia, malkia wa Simba lia.
Daktari yuko Dodoma, subiri. Daktari Samia Suluhu Hassan yuko Dodoma, anaendesha jukumu la uchaguzi wa kumchagua makamu mwenyekiti wa nchi hii.
Ndio.
Naomba Daktari Samia Suluhu Hassan, hili swala hili amelishuhudia. Sawa, Yanga kung'olewa kufikia hatua hii. Sasa majeshi yote rais wetu anahamishia kwa Simba Sports Club.
Kwenye kombe gani?
Amishi chochote kwa kombe gani?
Ya shirikisho.
Kombe gani?
Sasa kombe linahitaji ulinzi.
Hiyo kombe utaenda wapi?
Kombe shirikisho.
Kombe hili
Utafika wapi?
Ya shirikisho.
linahitaji ulinzi.
Hiyo ni shirikisho.
Wewe vipi?
Wewe utafika wapi?
Kombe la walioshindwa, rekebisha kauli.
Kombe bingwa milioni 200 na
Kombe la watoto yatima, kombe la watoto yatima unaweza kutangaza.
Kombe la walioshindwa, kombe la waliofeli.
Wewe bingwa milioni 200, yani watu wakae hawatolindwa wanaweka ulinzi wa nini?
Nakwambia hivi sasa, mwandishi habari, mtu anaotapika na mtu anaoharisha wote wanamaliza maji mwilini.
Rais ametoa hela. Kama hauna habari.
Kwa hiyo akae alijue
Rais katoa hela.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hata Simba atoboi.
anaenda wapi?
Yaani yeye
Hata Simba fainali.
Mimi nakunya hapa kama Simba kama kutoboa.
kapiga hatua moja akija.
Mimi Hapa au naweza nikatembea uchi mpaka Kigamboni.
Nabii, nabii, wewe si mtabiri.
Kwa unadhihirisha ile jina la Mwakalobo litaendelea kuendelea.
Sikiza, mwandishi wa habari, mwandishi wa habari.
Lazima mapema tu.
Mwandishi wa habari, huyu si mtabiri, huyu si mtabiri. Wewe umeitabiri mechi ya Yanga leo anafanyaje?
Anasale.
Anafanyaje?
Anatoa sare.
Sasa naomba tabiri mbele za watu.
Wilson, Mike.
Niambie Simba anafika hatua gani shirikisho?
Finali, ngoja, natoa ahadi.
Mike pandisha juu.
Natoa ahadi.
Ehe.
Mwanzo ngoja usiongee sana.
Mwache, mwache.
Atoe hadi ya mwili lakini.
Wilson.
Sema nabii, sema nabii.
Atoe hadi ya mwili, atoe hadi ya mwili.
Mimi sawa. Mwanzo nilitoa ahadi.
Ehe.
Niliwaambia na Yanga akipata alama 3 leo humu uwanjani
Atoe hadi ya mwili.
Ndio.
dhidi ya MC Alger wale kutoka kule Algeria.
Ndio. Ndio.